Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani? Unasumbua nani?
Pole afande. Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Kaa hapo. Kaa hapo Masai. Hiki kijana niko na simu hapa.
Masai, wacha mchezo uko nayo, unasikia? Wewe unataka kupiga sisi, si ndio?
Unataka kupiga ofisa, ndio?
Kaa chini wewe nani? Kaa chini.
Unataka kupiga ofisa, ndio?
Kaa chini.
Ah, unataka kupiga ofisa. Unataka kupiga ofisa, ndio? Unataka kupiga ofisa?
Wewe Masai, wewe unajua nani unachezea? Wacha mchezo.
Masai. Masai.
Masai, wacha mchezo mingi.
Masai. Masai.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kusumbua.
Ulikuwa unaongea na simu gani jana usiku?
Sina simu yoyote. Mimi sina simu yoyote ya kuongea naye.
So officer akisema ulikuwa na simu, officer sasa anataka kusema officer ni mkora na officer anafanya kazi yake.
Unajua anadhani kwenye aliyeko hapo ilikuwa ni pahali pazuri. Unajua ulifikiria uliyeko hapo ki VIP kwa dhani ilikuwa adokalale huko?
Acha ende niende kulala tena huko.
Utajua hujui.
Sasa hivi unaongea mbele ya
Masai, sasa utoe simu, nipee simu yangu.
Wewe achana na mambo yako bana. Mimi sitaki utani na wewe.
Wewe.
Nipee simu yangu hata mimi niende basi.
DCI.
Simu gani?
Ni nani amemtumia message?
Si simu nilikupatia.
Hapo bado ninaangalia
Simu gani?
Ile simu touch nilikupatia,
ni simu mtu alikuwa anampigia.
Wewe afande.
Wewe achana, fuata mambo yako.
tulichat na wewe jana.
Wewe kama uko na simu nani? Kama uko na simu leta simu nani?
Sina simu yake. Sina simu yake.
Tusianze kusumbuana. Ndio nakwambia tusisumbuane na wewe.
Sina simu yake.
Ama unaona naongea pole pole unafikiria kama
Masai, Masai.
Wewe Masai.
tutakosana. Leta hiyo simu uko nayo. Si uko na simu?
Ah, sina simu yake.
Kama uko na simu ya wenyewe leta simu haraka.
Sina simu yake.
Wewe wacha mchezo nani? Wewe unataka kupigwa wewe?
Sina simu.
Unataka kupigwa?
Nipige.
Najua nilisikia bado hata mashuka hakutoa.
Unataka kupigwa?
Nipige tu.
Unataka kupigwa?
Nipige.
Masai, mimi ndio unaniambia.
Ishuka kutoa jana.
Hakutoa. Hebu toa hizi shuka stupid.
Hebu leta hiyo simu kama uko na simu. Wewe wacha ujinga uko nayo.
Toa hizi mani wewe.
Kama uko na simu hebu leta.
Masai, wacha kunivuruta.
Toa.
Leta simu kama uko na simu nani?
Sina simu yake.
Wewe kijana.
Ai?
Wewe ndio simu hapa.
Acha kusaji.
Masai, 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 wacha mchezo mingi uko nayo, unasikia?
Afande, kuna simu hapa. Hii kijana ni mkora.
Wacha kuleta fujo hiyo uko nayo,
Hii
Unaniumiza na hii kitu.
wewe tutakosana.
kijana ni mkora.
Jamaa kuna simu. Jamaa kuna nguvu.
Hii kijana ni mkora.
Wewe Masai, umeona sisi ni watu wa kucheza na wao.
Hii kijana ni mkora hii.
Hebu leta hiyo simu haraka.
Hii kijana ni mkora. Hii kijana kuna simu hapa. Kaa hapo.
Masai, wacha mchezo.
Kaa hapo.
Jamaa kuna nguvu haki ya Mungu na vile ana sweat.
Kaa hapo. Kaa hapo Masai. Hii kijana kuna simu hapa.
Masai, wacha mchezo uko nayo, unasikia? Wewe unataka kupiga sisi, si ndio?
Unataka kupiga ofisa, ndio?
Kaa chini wewe nani? Kaa chini.
Unataka kupiga ofisa, ndio?
Yake.
Kaa chini.
Ah, unataka kupiga ofisa. Unataka kupiga ofisa, ndio? Unataka kupiga ofisa?
Wewe Masai, wewe unajua nani unachezea? Wacha mchezo.
Masai. Masai.
Masai, wacha mchezo mingi.
Masai. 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 Masai.
Kaa chini.
Masai.
Lakini chini mbavu ya mtu.
Masai, kaa chini.
Kaa chini, utaumiza mwingine na hizo pingu nani?
Masai.
Weka mwingine chini, wacha kaa chini bwana. Ni nini wewe?
Masai. Wacha nishike mguu. Tuwe simu chap chap.
Mbona unaona sisi ni watu wa kuchezea?
Hiyo mguu.
Sina simu yoyote.
Masai. Hiyo simu.
Mbuti
Sina simu yoyote.
Ako nayo hapa bado.
tutoa irungu.
Ako nayo hapa.
Uko wapi?
Hakuna.
Ndio hii.
Ah basi Masai.
Hiyo simu.
Sogea.
Hii ni ile simu yangu nilimpea, tulichat naye
Sina.
Nani Masai, toa hiyo simu
jana usiku.
Mbona sogea usishike mkono.
pole pole, tutaki kuaibisha kutoa nguo. Toa hiyo simu.
Ah.
Toa hiyo
Sina
Tulichat jana.
simu.
simu.
Toa simu nani kwa mfuko.
Sina simu yoyote.
Masai, toa simu.
Toa simu kwa mfuko
Ndio hii simu.
Sina simu
nani?
Toa simu
yoyote.
Uko nayo ndio hii.
Masai haraka.
Sina simu yoyote.
Masai, ndavunje mguu.
Masai, si utoe simu.
Nikunje.
Masai.
Nikunje.
Unataka kucheza na officer? Masai.
Jana kaka uko na miaka ngapi wewe? Kwanza.
Sitaki kujua maka.
Wachana nani?
Afande, toa simu.
Tulichat naye jana hata usiku.
Afande.
Ayete nini?
Nani ndio hii simu?
Nachati nini?
Wachana naye.
Kwa WhatsApp.
Sina simu yoyote.
Masai, wacha mchezo uko nayo.
Eh?
Unasikia?
Hii simu lazima tuchukue nani?
Sina simu yoyote.
Toa simu afande.
Nani tuchukue hiyo simu nani?
Chukua simu.
Utoe simu ndio hii Masai,
Masai toa simu. Masai.
Nakupiga saa hii wewe.
Masai utapiga nani?
Utapiga nani Masai?
chukua simu yangu.
Masai utapiga nani? Masai utapiga nani? Masai. Utajua mimi ni officer.
Masai.
Toa simu chap chap.
Ndio hii hapa.
Mimi sitaki kujua ofisa ni nani. Sawa.
Ndio hii simu hapa. Tulia.
Unajua?
Tulia.
Toa simu.
Sina simu yoyote.
Hii nimeblock ya afande.
Masai.
Masai, mimi nipee simu yangu.
Simu gani?
Simu nimekupatia simu yangu.
Si wewe uko na simu yako?
Toa simu afande. Toa simu chap chap.
Toa simu.
Toa simu.
Utavunjwa, utajikata nini panga yako nani?
Unaona hii mguu venye nimeshika?
Nishike.
Bwana jaribu kucheza na sisi, si ndio? Hebu kamata hiyo mtu.
I good, hii nimelock. Afande, toa simu. Nisha lock hiyo. Toa simu chap chap.
Afande toa hiyo simu.
Toa simu.
Afande toa hiyo simu. Maana kanachapua hapa, toa hiyo simu. Eh.
Maana naona kama sisi ni watu wa kuchezea nani? Hii kisu wako ndio itakuumiza mwenyewe, unasikia?
Acha kunichafua nani? Acha kunichafua nani? Utajidunga na hiki kichwa chako.
Sawa.
Wacha kunichafua nani?
Tuwe simu afande.
Ya, wewe. Jamaa kuna nguvu bwana.
Tuwe simu.
Toa simu nani?
Ngoja.
Masai supane simu bwana.
Ai Mungu nimelock.
Ndio hiyo simu.
Utajiumiza na hiki kitu.
Chukua hiyo radio call nani? Chukua hiyo radio call.
Utajivunja mkono.
Hii nimelock.
Watu watavunjika mkono.
Usiumize nani Masai, wacha kuumiza mwingine.
Kama ni kulock.
Kijana kuna nguvu, anatoa nguvu hapo kijana.
Kamata hivyo, kamata hiyo chini. Kamata vizuri. Basi.
Umeshatoa?
Kamatia chini. Ah. Nataka ingia kwa hiyo mfuko uchukue hiyo simu. Simu ndio hiyo hapo chini.
Toa hiyo longi.
Ndio upande ile wa chini.
Toa hiyo longi.
Ndio upande hiyo nyingine. Unaona hii?
Uwe.
Hii mtu anakula nini nani?
Mbavi. Nitajua mimi naitwa ngoma hilo my friend.
Chunga na naye hiyo kisu.
Wewe mwangalie pingu ziwe pinye.
Unajua hii pingu, kitu naogopa ni hii pingu isiwaumize.
Ameweka hii simu upande gani haitoki bana.
Fanya hivi. Kuna kucheza na mtu.
Basi ameweka kwa kinyasa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Chomoa. Chomoa.
Funga mpaka amefunga.
Chomoa. Chomoa.
Ndio hiyo.
Stupid.
Anajaribu kucheza na sisi.
Chukua hizo radio call.
Yaani Masai umefika kuwa mjanja kiasi hii. Kaa chini nani? Wewe kaa chini.
Kaa hapa chini.
Kaa chini.
Na vile kimtu kimejichafua hapa kinakaa chokora.
Si ndio unajaribu kuchezea? Kwa hivyo sisi ndio watu umekuja kucheza na sisi, si ndio?
Shika hii nani?
Wewe Masai unajua mimi nitakuwa wewe saa hii mbaya. Kwa hivyo uko na hii simu unakuja unaficha simu unakuja nayo pale Dar es Salaam.
Hii inafunguliwa wangu aje wanaume. Yaani jana alikataa kabisa kutoa hizi nguo, nilisikia hiyo.
Kwa hivyo Masai, acha nikuulize. Kwa nini unajaribu kukatalia hiyo simu? Kwa nini unaficha simu huko ndani kote?
Sina simu yoyote.
Hauna simu na nini nimechukua?
Hauna simu hii nini nimechukua? Simu ilikuwa ya Samsung.
Ya Samsung mimi.
Hii simu ni ya
Hii ni yako?
Hii ni yangu Samsung.
Ndio ulikuwa umempatia?
mpe. Mpe yake pattern. Unajua pattern yake?
Weka pattern haraka. Shika hiyo ofisa, huyu ana mchezo ako naye.
Si silaha afande.
Eh?
Si ni silaha kabisa.
Hiyo ni silaha.
Hii si hata mtu anaweza gonga mtu kichwa kaua.
Anaua hiyo.
Masai. Alisikia alikuwa anakimbiza watu ndio
Si ndio hiyo message yenye tulikuwa tunasoma yake ndio hii. Unaona hiyo message?
Eh, ndio.
Si unaona hiyo message yenye ilikuwa maandikia ati kwamba nishikie ati Liz hajanipatia kitu, akinirushia kitu nitakupatia.
Ehe.
Si ndio hiyo message kwa WhatsApp?
Ndio hii.
Ndio maana nilikuwa naona kwa WhatsApp. Alafu huyo anajaribu kwa
Oh, ndio ule madam alikuwa anasema simu ya ule mfungwa ilikuwa inalia.
hii mabuzi
Hii mabuzu hii.
nilisikia alikuwa ameongea through the night.
Mm.
Na unajua alikuwa nadhani kwenye amewekwa ni kama hapo ni kwa sherehe.
Ehe. Ehe.
Alikuwa in an isolated room ile hiyo nini.
Na wakati alikuwa anaongea ofisa, huyo madam reaction yake alienda akamuuliza kitu ama ehe.
Yeye alifanya yeye ni madam na the other guy unajua aliniambia ni kama huyu James huyu James unaniambia umesukuma yeye asubuhi.
Eh. Eh, huyo asubuhi.
Nimesikia alikuwa ni kama walikuwa in collaboration.
Oh, alikuwa na collab na huyo.
Masai.
Na wewe unajua yule afande anaitwa
Masai mimi
Kitu imefanya niamini, una story yenye huyu amekupea.
James? Mm.
Haki ya Mungu ni ya ukweli. Story jamaa amekwambia ni ya ukweli, mimi nawaambia.
Mm.
Huyu jamaa iko ujanja anajua, ndio maana mshahara wake unasikia kwa 30,000.
Ehe.
She is aware of the so called Madam Liz.
Oh. Mm. Sasa kijana huyu.
Ndio maana sasa Monica alisema afungiwa hapo. Na yeye Monica unajua alikuwa mjanja hapa. Asibaki akanipea free information. Nikajua nitaambia mkubwa.
Mhm.
Unaona? Sasa huyu jamaa
We nani, nataka ukuwe mkweli.
ndio maana mshahara wake uko juu kama ya OCS.
Mnafanya kazi gani na huyu mtu? Nataka muongee ukweli. Bora mkicheza sisi tunawafanyia kitu kingine mbaya sana. Nyinyi mnafanya kazi gani? Nyinyi mnafanyia kazi Liz ama mmeandikwa kazi ya security?
Mnafanya kazi gani nyinyi?
Nataka uongee ukweli. Kazi mnafanya ya security ama mmeandikwa kazi na Liz? Nyinyi mnatumika na Liz?
Masai. Masai. Ongea. Mnafanya kazi gani?
Nifanya maisha ya soja.
Kazi ya soja. Mnafanya kazi gani nani?
Ni soja tu.
Soja.
Fanya soja.
Na mambo ya Liz inaingilia wapi mpaka huyu inakuja inaanza mambo ya kuongea na Liz?
Unajua mimi nitaekelea mtu rungu.
Liz huyu anafanya kazi kwa apartment.
Mhm.
Lakini huyo Madam Liz huyo boss, mimi nilikuwa nafanya naye kazi na nikaacha.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu huyu tunafanya naye kwa farm, kwa security firm moja.
Kwani unalia? Unalia?
Unalia mwanaume gani analia?
Hauwezi lia.
Hii kijana inaongea rude sana hii.
Ati umesema nini nani? Kuna kitu ulikuwa unaeleza ya mkubwa.
Madam Liz huyo alikuwa boss wangu hapo awali.
Mhm. Mhm.
Hata namba yake bado niko nayo, tuna chat naye.
Mhm.
Lakini huyu tunafanya naye kwa firm moja.
Mhm.
Yeye anafanya kwa apartment huku mahali inaitwa OJ na mimi nafanya kama yeye.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa huyu huwa tunaongea tu na yeye
Ah.
Mm.
saa zingine kama ako mchana bure anakuja huko juu mimi nafanya kazi ya mchana.
Mm.
Sasa akikuja huko hata saa zingine huwa namwambia ananishikia kazi.
Mm. Mhm.
Mimi naenda shughuli zingine.
Mhm. Sasa nataka nikuulize nani, kwa sababu hapa inaonekana ni mambo Liz. Kwanza hebu nione hiyo message nyingine ya pili.
Na nikuulize, kwa hiyo kazi mnafanya inahusu mnafanya kazi inahusu na nini, inahusiana na nini haswa?
Soja kulinda
Soja. O, Madam Liza anafanya anahusika aje na soja? Nieleze sababu hapa utajarazwa nani?
Madam Liz nilikuwa nafanyia yeye kazi.
Mhm.
Kazi yenye inafanywa na Madam Liz ni gani?
Mm.
Sababu we know what Liz is doing.
Mm. Liz kazi yake ni nini?
Sidhani hatatujui.
Huyo mtu ni mdosi, sasa siwezi jua.
Hawezi jua ni unamfanyia kazi.
We.
Wewe wacha kutudanganya. Hakuna mtu mwenye anafanyia kazi Liz anataja Liz anafanya kazi mzuri. Si wewe unajua kitu Liz anafanya? Wewe ulikuwa unafanya nini na kazi gani na yeye?
Madam Liz huyo nilikuwa namwendea mzigo.
Mzigo.
Mzigo hiyo tunataka tujue mzigo gani?
Hiyo mzigo ndio nataka kujua.
Hiyo ni mzigo gani alikuwa anakutuma ukimwendea?
Mara mingi alikuwa ananipigia simu ananiambia enda mahali fulani kuna gari.
Mhm. Mhm.
Mimi nachukua gari napeleka mahali fulani. Sasa sikuwa najua hiyo gari imebeba nini.
Mm. Wewe unaweza kosa kujua kitu gani imebeba, na kwani wakati inabeba ishukishi kitu ndio urudishe gari, ama gari ilikuwa ina dereva ama wewe ndio ulikuwa dereva?
Gari ilikuwa na dereva.
Alafu sasa hiyo gari ikienda.
Mimi ni kuwapatia tu nini direction mahali nimeambiwa na mkubwa mahali napeleka gari.
Mm. Aha. So hiyo ndio kazi wewe ulikuwa unafanya na yeye. Na ulifanya na yeye kwa muda gani?
Muda kidogo sana nikaachana na yeye.
Mhm.
Ndio maana mlileta huyu.
Sababu ya kuachana na yeye ni nini? Sababu mwanzo umetuambia ulikuwa unafanya garden mkaachana kimshahara. Sasa hii kazi nyingine ya kuenda mizigo mlifanya kwa muda gani na mkaachana nini?
Na ni tajiri, mbona mliwachana?
Mhm.
Si analipa vizuri?
Anachelewesha mshahara.
Mhm.
Anachelewesha mshahara. Hiyo pesa inaweza ingia tarehe 9 huko.
Mhm.
Na unaona hiyo ni mwezi ingine. Hivyo ndio mimi niliachana na yeye. Angalau bado ananipigia simu ama tunaweza chat na yeye.
Elezea Mr. Officer ni biashara gani unafanya? Yeye anajaribu kuwa mpole kwako.
Nataka kuuliza ni biashara gani mnafanya haswa sana? Ile time anakupigia simu, peleka gari. Kwa hiyo gari venye umechunguza, ni mzigo gani kwa hapo ndani? Ama mkifika pale kwa hiyo mahali mnaenda, vile hao wengine wanaanza kushukishwa ukiwa hapo, ama unampatia direction ukiwa hapo. Nini inashukishwa hapo?
Mm.
Chap chap, sasa inaenda.
Mara mingi hiyo gari wakati mimi ninatuma haikuangi mchana, inakuanga usiku usiku.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nikienda nikielekeza hao, gari ikishaingizwa tena
Kwa hivyo in short wewe uko na kazi mbili. Una kazi ya usiku ya kufanya soja na una kazi ya Lizi, ehe.
afande hapa town lazima ujitume.
Ni sawa. Sasa tuelezee venye ulikuwa unajituma kwa Lizi.
Sasa yeye nikishapeleka hao, tukishaingia mahali hiyo gari inaingizwa, mimi nikishashuka gari huwa sijui mambo gani inaendelea na wenye wako ndani ya gari, lakini anakuwa driver huko nyuma sijui ni mzigo gani, lakini mara mingi ananiambianga kuja uendee mzigo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mzigo mimi naonanga ni gari.
Mm.
Lakini kuulize, na kuna kitu yote ashai kukuhusia tu kitu yote kama kitu ya ukora, wizi hivi, kuna kitu ashai kuhusia kitu kama hiyo? Yaani kama hiyo mzigo kuna mtu anaweza kuwa amebeba ndani ama nini, ama amepewa mtu ama nini, vitu kama hiyo ashai kuambia? Kulingana sasa vile tu unasikianga tu Kiswahili vile anakuambia akikuapproach.
Kuna wakati amewahi niuliza kama nimewahi fanya nini hii ya kuadopt nini una hii ya adoption
Mhm.
Yeah?
ya watoto.
Mhm.
Sasa mimi nilikataa juu pia mimi ni mzazi niko na watoto.
Mm.
Sasa nilikataa hiyo kazi.
Mhm. Mm.
Lakini kuna wakati amewahi niuliza kitu kama hiyo.
Mm. Kwa hivyo wewe unamaanisha yeye amewahi kukutuma kwenda kuadapt watoto ukakataa? Hujawahi fanya?
Na amekwambia na amekutuma kama mara ngapi?
Sasa naomba
Mm.
Amekutuma kama mara ngapi?
afisa, naomba sasa huyu jamaa atuambie ile mshahara analipwa ni ya pesa ngapi sasa? Kwa sababu ya Masai tumejua ni 30.
Mm. Mm. Alisema ni 12.
Sasa yako ni ngapi?
Yangu kwa Madam Liz kama ameniitia kazi ya kama hiyo ananipeanga shilingi 35 cash.
Mm.
35,000.
Cash.
Umesikia mishahara ziko zina.
Zinaenea tu pamoja.
Zina rhyme sasa.
Sababu alirecruit huyu na unaona sasa huyu ndio mwenye na 30,000.
Na 30,000.
Sasa hiyo ndio anapata kidogo kubwa kidogo kwa huyu.
30,000.
Kwa hivyo hawa watu wote wanafanyia kazi Liz. Hii ni setup.
Wanamfanyia.
Masai, ulisema kazi yako ni gani?
Soja
Soja.
Na 30,000 unalipwa na nani hiyo?
analipa na hiyo mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Na hiyo bosi ya hiyo nyumba.
Mwenye nyumba anajuana aje na Liz?
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba Masai, unaweza ukasema hiyo. Juu mi Liz pale mahali mnafanya.
Yesu wewe umeleta mimi kazi, si umeleta nifanye kazi alafu atalipwa.
Yes, mi ilikuwa connection tu uingie kazi.
Aya, sasa wewe mabusu, wewe mfungwa. Sasa wakati anakuambia uende pale watoto, mshike watoto, anataka mpeleke wapi hao watoto? Vile mnakaa kwa hiyo gari, au watoto huwa mnawapeleka wapi? Kwa hiyo lori.
Hiyo gari mara ya kwanza wakati nilienda walipeleka hiyo gari iliingia parking kwake. Na hapo ndio niliacha hiyo kazi. Walau ananiforce tu tuende tufanye kazi mission. Anaambianga kuna mission mingi. Sasa sijaijua ni mission gani zote. Lakini mimi si mkora.
Hebu endelea kumhoji huyu mtu kwa sababu naona wewe anakusikiza.
Kwa hivyo wewe tuseme ni kazi mnafanyia Liz.
Sababu huyu akimwongelea naona anakaa kutetemeka.
Kwa ufupi mnafanya kazi na Liz, si ndio?